Na karibuni sana nyumbani kwangu. Kwanza niwape pole kwa safari ndefu mliotoka kuweza kunitafuta kwanza kwa muda mrefu. Bahati mbaya nilikuwa Dar es Salaam kwenye usaili, nimerejea jana usiku. Kwa hiyo leo nilipanga kabisa kukaa nyumbani kwangu nipumzike, lakini nikaona simu ni nyingi, simu ni nyingi, na hasa nilizoona ni za wanahabari. Nikaona basi sio vema nisiache kuzipokea ili angalau niweze kujua kuna kitu gani ambacho mmeguswa nacho kuweza kunitafuta leo. Kwa hiyo karibuni sana. Na kwa majina yangu naitwa Honest Msaki. Naitwa Honest Msaki, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Dodoma mjini, lakini ni mkazi wa Nzuguni ambaye pia ni mwanachama kwenye kata ninayotokea ya Nzuguni. Kwa hiyo hapa nilipo niko nyumbani kwangu na nimefurahi basi nimefika walau tuweze kubadilishana mawazo mawili matatu na kuweza kujua hasa kilichowasukuma leo mnitafute. Mimi ni mwanachama wa Chadema, lakini pia ni kiongozi wa Chadema, ni kiongozi wa Chadema kwa ngazi tofauti tofauti. Kwenye kata yangu ninayotoka ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, lakini kwenye jimbo ambalo nalitumikia mimi ni mjumbe wa kamati tendaji, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kwenye ngazi ya kanda mimi ni katibu wa kamati ya fedha na mipango kanda, nafasi ambayo naitumikia mpaka hivi sasa. Mpaka kufikia hatua ya kwenda kwenye uchaguzi nitakuwa bado ni katibu wa kamati ya fedha. Basi na kwa sababu nina malengo, nimewiwa kuomba nafasi ya uweka hazina, basi ikinipendeza au ikiwapendeza wanachama wakinichagua kuwa mweka hazina wa kanda, basi nitakwenda kustaafu rasmi nafasi yangu ya ukatibu. Nitabaki kwenye nafasi moja ambayo nitaenda kupewa ya uweka hazina wa kanda. Dodoma nimefanya mengi. Dodoma nimefanya mengi kwa kipindi chote ambacho nimekuwa Dodoma. Nimeishi imani ya Chadema. Nimekuwa Dodoma toka 2009. Nimekuwa mfuasi wa Chadema toka 2005. Lakini Dodoma nimekuja 2009. Kwa hiyo nimeiendeleza kazi ya ufuasi wa Chadema niliyokuwa nikiifanya awali wakati nikiishi Morogoro. Toka nimekuja Dodoma nimefanya mengi. Yapo mengi ya kujivunia, lakini pia kama mwanadamu hayakosekani machache yenye mapungufu. Kwa sababu mimi sio malaika, siwezi kujisifu kwamba ni mwema. Ni lazima kuna mahali pana mapungufu, eza kwa kutofautiana na wenzangu kwa njia moja au nyingine, lakini hatukuwa tunatofautiana kwa nia mbaya, la, tunatofautiana katika harakati za kujenga.
Nimeendelea kuwa Dodoma kwa kipindi chote, nimekuwa ni mlezi wa chama jimbo la Dodoma mjini kwa kipindi kirefu toka hiyo 2009. Nimekuwa nikisapoti chama hata pale ambapo chama kilipita katika wakati mgumu, hususani kipindi ambacho chama kilikuwa hakina ruzuku. Nilijitahidi kufanya yawezekanayo kutafuta wadau pamoja na kutoa kidogo nilichonacho, tukahakikisha chama kinaendelea kuwepo na kuwa imara. Chama kimepita kwenye wakati mgumu, hakina ruzuku. Ni kipindi ambacho kilikuwa kinaonyesha ni kama anguko, lakini nikiwa mmojawapo sikukubali chama kuingia kwenye anguko. Tulipigana kweli kweli. Ilifikia hatua tukakosa hata uwezo wa kulipa kodi ya pango, tukaondolewa kwenye nyumba tuliyokuwa tunaitumia kama ofisi za chama kanda. Lakini kupitia mweka hazina wangu wa kanda Devota Minja, tulishikamana tukasema tutakuwaje chama cha upinzani tusichokuwa na ofisi Dodoma. Devota akaniambia, kaka, tuna kipindi kigumu sana, hakuna pesa, tufanyeje? Nikamwambia ningependa kama kiongozi wangu unishike mkono, tushikamane, tuende tutafute wadau, tutafute wadau watakaoweza kutuchangia chochote tutachokipata, basi tuunganishe pamoja. Tukiunganisha pamoja tunaweza kupata nyumba tukaweka ofisi, na viongozi wetu wa ngazi ya juu hata watakapopita Dodoma, basi wawe na sehemu hata ya kwenda kuweka saini kwenye kitabu cha wageni. Mweka hazina wangu alinielewa, ushauri wangu aliupokea, akasema, kaka, hilo jambo umelifanya ni zuri. Okay, tuanzie hapo, tutafute nyumba. Kiukweli tulitafuta watu tukawapa kazi ya kutafuta nyumba na nyumba ilipatikana. Nyumba ilipatikana na ambayo tunaendelea kuitumia mpaka sasa. Ofisi ambazo ni makao makuu ya kanda na makao makuu pia ya chama kwa Dodoma, ambayo ni makao makuu ya nchi, zipo Swaswa. Katika kipindi hicho kigumu tulishirikiana na Devota ambaye ni mweka hazina, tukagawana kidogo kidogo, tukawajumuisha na wachache, lakini pia na wadau wengine wakatuwezesha, tukaweza kulipa kodi ya miezi 6. Pamoja na kulipa kodi ya miezi 6, lakini pia tukatafuta na furniture za kuweka ndani, kwa sababu ile ofisi ya kanda sio ofisi ya kanda tu, ni ofisi ndogo ya katibu mkuu wa chama taifa. Sasa inapokuwa ofisi ndogo ya katibu mkuu wa chama taifa, maana yake mwenyekiti wa chama taifa akija Dodoma ni lazima afike pale. Kiongozi yoyote wa ngazi ya chama taifa akifika pale ni lazima aingie kusaini pale. Kwa hiyo ile aibu ambayo tungeenda kuipata na wenzetu wa CCM wangeweza kutusema nayo, safari hii wakawa wamekosa sehemu ya kutusemea. Kwa hiyo tukafanya yaliyowezekana, ofisi ipo, ndugu zangu waandishi wa habari, na imani hata nyie mmeshafika pale, mmeiona ofisi ilivyo. Ni ofisi, sio kijumba, ni ofisi yenye hadhi ya kuitwa ofisi ya kanda. Basi tunashukuru hivyo. Baada ya chama kurudi kwenye mfumo, hatimaye wakatupokea ule mzigo na wao kuendelea kulipa pango. Ni jambo zuri.
Lakini pia nimekuwa nikiasisi vitu vingi vya chama. Mfano 2015 nilikuwa mtiania na mgombea wa kata ya Nzuguni kwa nafasi ya udiwani. Lakini pia tulikuwa tunaye mgombea ubunge ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu bara, ndugu Benson Singo Kigaila. Kutokana na jina langu kuwa nimeshalijenga Dodoma, mimi kwenye kata niliweka timu ya kufanya kazi. Nilitoa rasilimali zangu. Haya nayoyasema kwa sababu najua waandishi wa habari yataruka hewani, siwezi kusema kitu cha kuhadaa au kudanganya. Nilitoa rasilimali zangu nikaziweka kwenye jimbo. Nimefanya kazi ya jimbo kwa muda wa siku 76 za kampeni mpaka kufikia uchaguzi. Wakati huo pia kwenye kata yangu kazi ikiendelea. Tumepambana usiku na mchana na hatimaye hakuna asiyejua matokeo ya 2015 yalikuwa yako wazi, uchaguzi ule ulikuwa uko wazi, lakini kama ilivyo kawaida yetu, wimbo wa taifa ni matokeo kutangaziwa mlango wa pili tofauti na mlango halisi. Hilo halifichiki kwa sababu tumeendelea kuwa ni wimbo wa taifa. Nadhani hata sasa ule wimbo maalum wa taifa ungetakiwa ubadilishwe, tuuweke wimbo ulioko sasa hivi wa wizi wa kura na matokeo, ugeuke kwa wimbo wa taifa. Nimeendelea nayo 2020 tukapata mgombea ubunge ambaye alikuwa Mheshimiwa Aisha Madoga, kwa sasa akiwa kama mwenyekiti wa mkoa. Mimi sikugombea nafasi yoyote, lakini kwenye kata yangu ninayotoka niliweka mgombea udiwani. Kama unavyojua matokeo ya 2019 serikali za mitaa ndivyo yalivyokuwa matokeo ya 2020, yalifutiwa juu kwa juu. Lakini mimi kwenye kata yangu matokeo yangu yalifutwa kwa mabomu na risasi za moto. Mgombea wangu mpaka leo ninavyoongea, ukienda kwenye ofisi ya kata, matokeo yaliyoko pale ni ya mgombea wangu kuwa ni mshindi. Sio tuliandika sisi, aliandika mtendaji ambaye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata, akasahau kuyafuta ili aandike ya wizi ya CCM, akaamua kuyaacha vile, na mpaka leo anaendelea kuishi kwenye mioyo ya wananchi kwamba ni diwani wao. Jitihada zote hizo tumezifanya. Dodoma imeendelea kuwa hai kwa chama kikuu cha upinzani. CCM wakiwa wanatamba kwamba Dodoma hakuna Chadema, CCM hakuna, wanatamba hakuna upinzani, lakini ukweli wa mambo hakuna lisilojulikana. Wakiweka pembeni mapolisi, hawa CCM ni weupe kuliko karatasi, na nimepanga kuendelea kukabiliana nao. Sintajali, sijali chochote, kwa sababu naishi imani yangu. Naishi imani yangu kwa sababu naamini nayoyafanya. Naishi imani yangu kwa sababu yale nayoyafanya yako kwenye sheria na kanuni na taratibu. Mambo ni mengi, lakini mmejaribu kuona hata nyinyi waandishi wa habari mkitembea huko, ikisimama sehemu bendera ya Chadema unaona impact yake kwa watu, japo CCM wanapambana kuzishusha bendera zetu, lakini sisi tunapambana kuendelea kuziweka na kuiishi imani ya wananchi. Watu wako tayari kwa mabadiliko. CCM hawataki mabadiliko. CCM wanataka mabadiliko wabaki wao kama wao na kuendelea kutumia dola. Yote haya yameendelea, nimeendelea kujitoa kwa moyo wangu, kwa jitihada zangu. Jimbo la Dodoma mjini ambalo ndio jimbo langu, nimeendelea kulipigania kwa nguvu, kwa gharama, kwa kila hali, nihakikishe jimbo la Dodoma mjini halidondoki sehemu yoyote. Ndugu zangu, nimefurahi sana mlivyofika hapa. Naomba leo niwaambie, imekuja operation ya Chadema Digital. Nimejitoa kwa asilimia zaidi ya 50 kuhakikisha zoezi la Chadema Digital linakwenda na limekwenda. Imekuja zoezi la GF, nimejitoa zaidi ya asilimia 80 kuhakikisha zoezi la GF linakwenda na limekwenda. Zaidi ya yote, nimeendelea kukijenga chama kwa nguvu zote. Nimekubali kwamba acha niendelee kutumia nafasi yangu ya ulezi wa chama Dodoma. Jimbo la Dodoma mjini, nimenunua gari, nimekubali kununua gari, nimeitoa kwa mwenyekiti wangu wa jimbo la Dodoma mjini ifanye kazi za chama. Nimenunua sio gari tu, nimenunua na vyombo vya habari vya muziki, nimekabidhi. Hii yote ni kuonyesha hatuhitaji tena kuanza kuwaza kwa nafasi yetu ya jimbo. Tunahitaji kwenda kufanya shughuli Hombolo, tuanze kutafuta gari ya kukodi, tuanze kutafuta vyombo vya muziki vya kukodi. Sisi tunakwenda pale, unatangazwa mkutano, unafika, unahutubia bila gharama yoyote. Hiyo ni gari ya chama, nimeikabidhi kwenye chama na itafanya kazi kwenye chama ngazi ya jimbo. Mliokuwepo mmeiona jinsi zoezi la serikali za mitaa tulivyoliendesha. CCM kama sio kutumia haya hayo mabavu yao ya vyombo vya dola na tume isiyokuwa huru, CCM kupata viti walivyokuwa wakizoea kuvipata kijijini kwenye mitaa ya pembezoni, safari ilikuwa ni historia kwao, havipo. Ilifikia mahali msimamizi wa uchaguzi wa kata wa mitaa anasema, si huku tulizoea kutoa fomu moja tu, tunaletaga fomu moja tu ya CCM kwa sababu hakunaga chama kingine cha siasa. Lakini safari hii hakuna mtaa ambao hatukufika. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wa jimbo tukishirikiana naye kaka yangu Dr. Karashani, tulihakikisha katika mitaa 222 tumeweza kusimamisha mitaa 169. CCM walikuwa wanaulizana, hivi ni Chadema kweli au kuna mtu mwingine kaingia huko? Kwa sababu walizoea maisha ya kurefresh, hawana msukosuko wowote. Lakini nimewaambia safari hii mziki watauona, na wameshaanza kuuona. Wameuona serikali za mitaa, wausubiri uchaguzi mkuu.
Nimeendelea kuwekeza nguvu ndani ya chama. Nimekuwa mfadhili, nimekuwa nikiagiza bendera za chama. Naagiza bendera za chama kwa sababu vifaa vya chama vimekuwa ni nadra, lakini mimi nimekuwa nikipambana kwa hali na mali kuvipata, na nitaendelea kupambana kwa hali na mali kuendelea kuongeza na sio kurudi nyuma. Ndugu waandishi wa habari, leo mmenitembelea, yawezekana kuna kitu mlikisikia, pengine ndio maana mkanitembelea au mkawiwa kunitafuta. Basi niwaambie, nilikuwa nimetangaza kugombea nafasi ya weka hazina wa kanda. Sikuweka wazi wakati nachukua fomu na wala sijaweka wazi sehemu yoyote. Nikasema nitaweka wazi pindi nikiteuliwa, na hatimaye nimekwenda kwenye usaili tarehe 14, usaili umefanyika na Mungu amesaidia, tarehe 15 wameweza kutangaza watu walioteuliwa, nikiwa mmoja wao. Kwa hiyo leo niwaweke wazi sasa rasmi na kwenda kuwa mgombea wa nafasi ya uweka hazina kanda ya kati. Ninayo mengi ya kujivunia. Ninayo mengi ya kujivunia. Moja, nikiwa kama kiongozi wa kamati ya fedha kanda ya kati, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Taifa aliporejea Tanzania alifuatilia gari yake iliyokuwa polisi kwa muda mrefu, na ile gari ilivyotoka pale nilibeba jukumu na dhamana ya kulirekebisha. Nikalirekebisha kutoka pale ilipokuwa, fanya service, funga matairi, vitu mbalimbali. Hatimaye ile gari ikawa kwenye utenganifu wa kuweza kutembea kutoka kwenye hali iliyokuwepo mwanzo. Ni gharama kubwa kidogo, ni zaidi ya shilingi milioni 6, ni zaidi ya shilingi milioni 6 zimetumika kutengeneza ile gari, na mimi ndiye niliyeiendesha gari mpaka kuifikisha nyumbani kwake Singida bila kupata nguvu yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Hiyo ni mifano tu iliyo midogo, mifano iko mingi. Nimekuwa ni mtu wa kushiriki matukio yote, hasa pale panapokuwa na mgogoro. Nimekuwa nikishiriki kwenye baraza la usuluhishi la kanda. Ni kazi ambazo nimefanya kuijenga Chadema na ni kazi ambazo naendelea kuijenga Chadema. Kwa hiyo, kwa nafasi ninayoiomba, kama ikiwapendeza wanachama wakanichagua kuwa mweka hazina wa kanda, malengo yangu makuu ni kuhakikisha natafuta wadau zaidi kuboresha, kama siyo malengo ya kuanzisha ujenzi kwenye kiwanja chetu kipya kilichoko Kisasa jirani na sheli ya mafuta ya Jipsa. Nitatumia ushawishi nilionao kwa viongozi wangu ngazi zote, nikishirikiana na atakayekuwa mwenyekiti wangu wa kanda, tuone namna ya kushiriki kuishawishi ngazi ya taifa kuweza kuanza mchakato wa ujenzi wa ofisi ya makao makuu Dodoma. Hayo yote yanawezekana kama tukishirikishana. Hayo yote yanawezekana kama tukishikamana. Haya yote yanawezekana umoja ukiwa ndani yetu. Binafsi hilo naliweza, ninayo nafasi ya kufanya hivyo pindi nikipewa nafasi ya kuwa mweka hazina wa kanda. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi ni tarehe 19. Nimeshafanya mengi, nikisema Dodoma nimefanya, nikisema Singida nimefanya, hata kuanzia kwa levo ya makamu mwenyekiti wa chama taifa. Nikisema Morogoro ndio usiseme, nimejaribu sana kupambana na kuhakikisha migogoro iliyoko Morogoro inamalizika, lakini kama unavyojua migogoro iliyopo Morogoro inaweza kumalizwa na sisi wenyewe wanachama endapo tukiondoa itikadi za mimi ni zaidi, mimi ni zaidi. Kinacholeta shida ni mimi zaidi, mimi zaidi. Sasa kama kila mmoja anataka kuwa zaidi, haiwezekani kupata umoja sehemu yoyote. Dodoma tulikuwa hatuna mshikamano wa pamoja, lakini tulivyoamua kusema sasa ni chama, tulikubaliana kuweka chama, sasa tufanye kazi za chama, tulikubaliana tufanye kazi za chama. Na Dodoma unaiona sasa hivi hata CCM wanatafuta upenyo wa kuingia, hakuna. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hayo ni machache yale ambayo nilipanga ningeongea na nyie kama msingenitafuta, kwa sababu nilikuwa nimepanga ningewatafuta peke yangu, lakini kwa sababu mmenitafuta, nimeona niwaeleze kwa kifupi hayo. Karibuni sana.
Asante. Hongera kwa kuamua kuchukua maamuzi ya kugombea kwenye nafasi hiyo. Lakini pia hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika nafasi ambayo umekuwepo awali. Na maswali kadhaa, tumeona umekuwa ukijitoa zaidi ya nafasi ulionayo hususan kujenga chama. Na tungependa kujua nini ambacho huwa kinasukuma kujitoa zaidi tofauti na wengine ambao huwa tunaona wako kwenye nafasi kubwa lakini hawajitoi kama ambavyo huwa unajitoa wewe, na tunaona ambavyo umekuwa ukijitoa, lakini pia jinsi ambavyo umeeleza kujitoa kwako. Swali la pili, ningependa kujua kwa nini umeamua kugombea nafasi hiyo na si nafasi nyingine ambayo pengine huenda tungeona ingefaa zaidi, kwa maana nafasi kubwa ikiwemo kuondoa migogoro, huenda ungekuwa kwenye nafasi ya juu zaidi, lakini pia kwa uwezo wako huenda ingekuwa rahisi zaidi kuweza kufanya hayo mambo makubwa zaidi ya hayo uliyofanya kwenye nafasi uliokuwepo. Na kingine ningependa kujua sasa, mbali na juhudi ulizozifanya, majukumu uliyotekeleza, kwa ujumla dira yako ni ipi, mwelekeo ni upi iwapo utapewa ridhaa katika nafasi hiyo ya mweka hazina wa chama? Asante.
Nashukuru. Hapo nimeona kama pana maswali mawili, kwa sababu la tatu litakuwa ni ziada ya yale ambayo ninayo. Nini kimenisukuma zaidi kufanya haya? Moja, ni moyo nilionao katika kupenda. Mimi nakipenda chama. Mimi nakipenda chama.
Haya nafanya kwa sababu nakipenda chama. Kupenda ni kitu kingine na kutoa ni kitu kingine, lakini mimi vyote vinatoka moyoni mwangu. Nimekipenda chama na nimependa kutoa pale napoona pana mapungufu, tofauti na ile ya kumtegemea mtu ukamuombe. Sasa mimi nikiona mapungufu nafanya kwa wakati. Mfano mdogo, tumepata nyumba ambayo tunaitumia kama ofisi za chama makao makuu Dodoma. Ile nyumba ilikuwa hakuna umeme. Nikawaza, tunaendaje kukaa kwenye nyumba bila umeme? Sasa ukisema nikamtafute jirani aje arudishe umeme, atakwambia hata yeye wa nyumbani kwake hana. Nikawiwa kwanza nifanye hilo, nikaenda nikarejesha umeme. Nimepokea nyumba ikiwa haina maji. Unaendaje kutumia nyumba ambayo haina maji? Nikitegemea ningoje tuje tukusanyane tuanze kuombana mwingine 500, 1000, tutachelewa kufika. Kwanza unatakiwa uonyeshe utayari wewe kama kiongozi. Pili, walioko nyuma yako wayaige unayoyafanya ili kesho uwe ndio wimbo wa kuimba. Kwa hiyo haya yanatoka moyoni mwangu. Imekuwaje unaingia kutatua migogoro kwa hadhi ulionayo, kwa nafasi ulionayo pengine ya chini? Labda niwaambie jambo moja. Mimi nimekulia seminari, nimesoma mambo mengi ya kanisani. Haijalishi umri, hekima na busara zinaweza kukufanya ukakaa sehemu yoyote bila kutegemea umri. Tunao wengi wenye umri mkubwa lakini hawana maono nilionayo mimi. Tunao wengi wenye umri mkubwa lakini hawana hekima nilionayo mimi. Tunao wengi wenye elimu lakini hawana busara nilionayo mimi. Hivyo peke yake vinanitosha kunifanya niendelee kusimama na kusema nastahili kuwa kiongozi. Nini mtizamo wangu katika nafasi ninayoiomba? Kama nilivyoelezea kwenye hoja zangu za msingi, nahitaji kukusanya watu. Huna watu huwezi kupata pesa. Huna watu huwezi kuwa na nguvu, kwa sababu huwezi kusema uko peke yako kusema nina nguvu. Una nguvu uko peke yako? Hapana. Nahitaji watu, nahitaji nguvu, nahitaji watu, nahitaji pesa, nahitaji watu kwa maendeleo ya chama. Hao watu usipowatengeneza na kuwajenga, watu ni wengi sana, watu ni wengi sana sana, lakini hawapo watu walioko tayari kufanya kazi za chama. Hawapo tayari kuonekana kwenye rangi za Chadema. Wanahofu wakiwa kwenye Chadema wanaweza wakapitiwa na lile karandinga ambalo linawalazimisha liende kwenye rangi za kijani tu. Sasa kwa sababu watu wapo, wanahitaji kujengwa kwa imani, na sisi tunahitaji kuwajenga wale watu kwa imani, tunahitaji kuwalea wale watu kwa imani.
na kuwahakikishia usalama wao uko wapi. Kuna watu wako tayari kuchangia chama, kuna watu wako tayari kuendeleza chama, lakini sio kwenda kuwatangaza kwenye magazeti na vyombo vya habari. Nitahakikisha hilo nalifanya na kulisimamia.
Labda swali la mwisho, mapungufu yaliyokuwepo kwa mtu ambaye alikuwepo kwenye hiyo, namna gani ambavyo utakwenda kushughulika naye iwapo utapewa ridhaa?
Uongozi ni cheni. Nikisema uongozi ni cheni na imani, kwa sababu nikisema palikuwa na mapungufu, hata mimi nilikuwa ni mmojawapo. Mapungufu yaliyokuwepo yalikuwa hayana sapoti kwa sababu alikuwa peke yake, lakini baada ya kuja kuniingiza kwenye kamati tulianza kusimama, kwa sababu kama nilivyosema, nikiwa peke yangu nikasema nina nguvu, ni uongo. Hiyo ni kujidanganya, kwa sababu walio wengi watakucheka. Wao wako wengi, wewe unasema uko peke yako na nguvu. Una nguvu gani? Kwa hiyo mwenyekiti wangu ambaye ni mweka hazina wa kanda alikuwa peke yake, na ukichukulia kwamba kanda imekuwa haina mwenyekiti kwa muda mrefu, kanda imekuwa haina makamu mwenyekiti kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata zile fikra za afanye nini kutoka tulipo kwenda tunakokwenda zilikuwa zinashindikana kwa sababu ya ufikira wa mtu mmoja. Lakini uongozi ungekuwa umekamilika, na imani kabisa pale pale ile nafasi yake isingeonekana na mapungufu, kwa sababu yeye anatafuta wadau. Wadau wakipatikana, kinachopatikana chochote kinatakiwa kuingia kwenye akaunti ya chama, na kikitolewa kinatolewa kwa malengo ya kilichokusudiwa. Kwa hiyo na imani kabisa mapungufu yale kwa sasa hayapo. Nimesimama kwenye ile nafasi kwa miaka 3 sasa, nikisimamia hela zote zinazoingizwa kwenye akaunti ya chama, na ninapoongea sasa hivi sina dosari yoyote ya fedha kwenye akaunti ya chama. Na moja ya sifa nilionayo mimi ni mfanyabiashara, natambua heshima ya fedha, nidhamu ya fedha naitambua vizuri. Kwa kama naitambua vizuri, maana yake naweza kusimamia hata kile cha taasisi.
Utasaidiaje sasa mikoa ya Morogoro na Singida sio kama mweka hazina iwapo utapewa nafasi?
Naweza kusaidia kwa sababu moja, nitapokwenda kuwa mweka hazina wa kanda, sitarajii kufanya kazi peke yangu. Siwezi kuwa nikafahamu mdau wa Singida, siwezi kumfahamu mdau wa Morogoro, naweza kuwafahamu wadau nilionao Dodoma. Ili kuweza kunufaika na wadau wote wa mikoa yote mitatu, ni lazima niunde kamati ndogo ya fedha ambayo itakombaini kwenye mikoa hiyo miwili. Basi tukiweka pamoja, nikihitaji kitu Singida nitakipata, na nikihitaji kitu Dodoma nitakipata, na nikihitaji Morogoro pia kitapatikana. Ndivyo ambavyo naweza kuwaleta watu kwa pamoja. Tofauti na hapo nitakuwa nadanganya.
Kutokana na nia ambayo umeitangaza gombea na mtunza hazina kanda ya kati inajumuisha mikoa mitatu, unatoa wito gani kwa wanachama ambao pia ni wapiga kura ambao wanapatikana mikoa yote mitatu ambao ni Morogoro, Singida na Dodoma?
Nashukuru. Hilo naomba niliseme hivi. Mimi sio malaika kama ambavyo nimesema mwanzo. Yawezekana ninayo mapungufu.
kwa kipindi ambacho nimefanya kazi kwenye nafasi hii ya katibu wa fedha kanda ya kati, lakini na imani wa kutolea majibu hayo sio mimi, wa kutolea majibu hayo ni wapiga kura ambao nilikuwa nikiwatumikia kwa kipindi chote hicho. Morogoro wanatambua sifa zangu kwa sababu wakija kwenye mkutano wote wa kanda lazima waje Dodoma. Singida wanautambua mchango wangu kwa Dodoma, mikutano yote inafanyika Dodoma, na hata huu ambao tunaenda kuwa wa uchaguzi unafanyika Dodoma. Na kwa 100% nimewajibika kwa sababu bado niko kwenye nafasi ya fedha. Sijawahi kuwa na double standard sehemu yoyote ile. Kwa hiyo pindi nikipata nafasi hii, wakinipa nafasi hii, wajenge imani kabisa na kwenda kuongeza mara mbili ya pale nilipokuwa, lakini siwezi kuongeza pasipo wao. Niwategemee wao ili mimi niweze kukamilisha hayo. Ndugu zangu, niwaombe, niombe wapiga kura wote wa mikoa yote popote walipo, wanayo mamlaka ya kujua nina uwezo ya kuwatumikia. Naomba wanipe imani yao niibebe. Nipo tayari, wakinitwisha mzigo nitaufikisha. Kama nimeweza kuufikisha kwenye jimbo langu la Dodoma mjini, na imani na kwenda kufikisha kwenye majimbo mengine yote yaliyobakia 29.